Moon in Taurus. We ukiwa na Moon in Taurus, mahusiano kati yako na mama yako ama ancestors wako itakuwa hivi. Na pia hizi ndio baraka ama laana ama nguvu zako za rohoni ambazo uko nazo. Nadhani nimeongelelea Moon in Aries. Kama una Moon in Aries unaweza kufuata video after hii, utapata kuelewa. So leo hii naenda kuongelelea all about the moon. Naenda kuongelelea moon katika maisha yako inasimamia nini katika birth chart yako. Cha kwanza before niendelee sana, moon inasimamia hisia zako, inasimamia mtu wako wa ndani. Kuna wewe wa ndani na kuna wewe wa nje. So inasimamia wewe wa ndani, inasimamia tabia zako za ndani, inasimamia ulinzi wako wa ndani, inasimamia vitu ambavyo vinaleta utulivu kwako, inasimamia moods zako, past life yako, inasimamia kitu ambacho kinakufanya unahisi nyumbani, inasimamia upande wa mama, ancestor wa mama, pia inasimamia vile una react kwa emotions, yani una react. Unapata kuna watu wanalia, kuna watu wanapenda kutoka kunyamaza, vitu kama hivyo, kuna wengine wanapigana. So inasimamia vile una react kwa hisia zako, inasimamia memories zako na fikira zako za ndani. Moon sign yako imesimamia karma, baraka na nguvu za rohoni na nguvu zako ambazo uko nazo. So let's dive in. Ikiwa wewe uko na Moon in Taurus, wewe ulilelewa na mama. Kumbuka kuna the negative, yani mama ambaye alikulea, ambaye anatoka kwenye ukoo ambaye iko na karma ama alaana, na kuna wale ambao unapata wako tu fit, wako sawa. So kuna hiyo positive na kuna negative. Positive ni yule ako sawa, negative ni yule ambaye hajamalizana na karma yake. So kama ulilelewa na mama ambaye alikuwa hayuko sawa, utapata ulilelewa na mama msumbufu, mama mwenye ako very controlling, mama ambaye anaogopa mabadiliko. Unapata ni mama ambaye akiamua kitu ifanyike hivi ni iende hivyo, isipoenda hivyo ni amekunyamazia ama hataki hata kukuongelesha ama hataki kusimama tena na wewe. Unapata huyu ni mama ambaye ako very materialistic. Yeye anapenda mambo na fedha, mali, anaangalia hiyo sana. Utapata ni very workaholic. Hana hata muda wa kuchunguza mtoto alioga, hakuoga, hataki kujua hiyo. Unapata huyu ni mama ambaye kama ni mapenzi kukuonyesha kwake, alikuwa anakuonyesha kupitia vitu, maybe anakuletea vitu kama hivyo, lakini kuonyesha hisia kwake ilikuwa ni ngumu. Huyu ni mama ambaye mkikosana naye anakunyamazia wiki mzima. Huyu ni mama ambaye unapata alikuwa anaweka visasi. Ukimkosea atanyamaza na kuwekea visasi, yani mtu amekunyamazia tu haongei. Utapata ni mtu ambaye kuachilia vitu ni ngumu, kuexpress hisia zake inakuwa ni ngumu. Unapata huyu ni mtu ambaye anadipendia vitu sana. Unapata huyu ni mtu ambaye anataka yani kama ni ya, yani yeye haoni mtoto kama kitu cha maana, yeye anaona tu mali, yeye anaona tu fedha, anaona kujituma tu siku zote. Hataki kujua wewe mtoto wangu sijui ulipita. Yani yeye hataki kujua. Na utapata Moon in Taurus wengi wao walitoka nyumbani wakiwa wachanga sana, wakianza kujisimamia ama wakianza kujipigania most of the time. Ukiwa umelelewa katika familia ambayo iko na karma kubwa sana. So in the positive, ukipata mama mzuri, na I think nimeongelelea tofauti ya the positive na negative. Positive ina maana kuwa hiyo moon sign yako iko either iko kwa nyumba ya pili, ama hiyo moon sign yako ime conjunct Jupiter ama ime conjunct Venus ama ime conjunct Cancer, utapata uko sawa. Lakini hiyo moon sign yako ikiwa ime conjunct tuseme kama Saturn ama ime conjunct South Node ama Mars ama iko kwa 29 degree, utapata unatatizana sana na huyo mama kwa malezi yako. So in the positive utapata wewe ni mtu ambaye umelelewa na mama ambaye ako stable, umelelewa na mama ambaye alikulea vizuri, alikuweka comfortable, alikuwa anakusikiza, alikuwa yani ni mtu ambaye kila kitu alikufundisha, yani hisia zake ama kukuonyesha mapenzi yake kwako, alikuwa anakupikia, alikuwa anakuhug, alikuleta, yani mazingira ya nyumbani yalikuwa na amani sana. Unapata huu ni mama ambaye alikuwa very ana subra kwako, alikuwa tayari kukufundisha, alikuwa tayari kusimama na wewe. Ni mama ambaye alikufundisha kujenga maisha kuanzia chini mpaka mahali unafika, vitu kama hivyo. So tuangalie nguvu ambayo umebeba katika ukiwa na Moon in Taurus. Nguvu ambayo umebeba, wewe umebeba nguvu ya kusimama, kuwa na msimamo bila kutingisika, hata kama kuna vita. Utapata huyu ni mtu ambaye ana msimamo. Huyu ni mtu ambaye hata vita vikaja kiasi gani, yeye atasimama tu. Haya, utapata pia huyu ni mtu ambaye ana nguvu ya kufanya nini? Ana nguvu ya kuponya. Hawa sasa ndio healers. Ukisikia kuna watu ambao wanaponya kupitia dawa za kienyeji, sijui madaktari wa kuponya mishipa, sijui madaktari sijui wa vitu wa nini, yani anything about traditional medicine utawapata sana. Hawa ni watu ambao wanaponya watu kupitia massage. Waona hayo massage, wale watu huwa wana massage watu, unapata hawa wamebeba hiyo nguvu ya rohoni, kuponya watu kupitia massage ama hizo kufundisha watu diet, kufundisha watu gym work, vitu kama hizo, somatic practices, healing of wombs, sijui nini, hizo vitu vyote hizo za healing, lakini in the physical utapata wako sana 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 kwao. Alafu hawa ni watu pia ambao wana manifest kupitia vitu vya in the physical, yani material things, materialistic things. Anaweza tumia udongo, anaweza tumia kitu chochote in the physical akamanifest na ikafanyika.
Huyu ni mtu ambaye amebeba nguvu ya amani na utulivu. Hawa ni watu ambao akienda mahali analeta utulivu kwa watu. Utulivu. Mahali akienda akikaa hivi, watu wanahisi, eish, kuna amani leo hii, hakuna hata kung'ang'ana. Huyu ni mtu ambaye katika masuala ya rohoni nimesema ni watu ambao wanafanya divination. Divination ni kutumia tools kuweza kupata ujumbe rohoni. Ama unapata wanatumia mikono. Most preachers, waombezi wote utapata wanatumia mikono ama wanatumia anything lakini iwe in the physical kuweza kuponya watu. Mm. So hawa ni watu ambao wana nguvu za mvuto pia kwa sababu wanaruliwa na Zuhura. So utapata wana nguvu za mvuto. Utapata katika hiyo jamii kuna nguvu hiyo ya mvuto. Lakini ukipata in the negative, yani ukipata kama anatoka kwenye familia ambayo iko na laana ama ancestors ambao wako na laana, utapata huyu ni mtu ambaye anaogopa mabadiliko cha kwanza. So ni mtu ambaye anakatalia vitu vya kale tu. Ni mtu ambaye kuachilia vitu inakuwa ni ngumu, na unapata vitu vikiisha yeye ndiye ameisha. Hawa ni watu ambao wako tayari kukuhangaisha wewe ambao yani ni watu ambao wakiona unasonga mbele na hawa wasonge mbele utahangaishwa na wao. Mm. Hawa ni watu ambao unapata muda wote wanaona ni kama hawana, yani hawako enough, they don't have enough. Unapata ni watu ambao kila saa wako na, wasipokuwa na pesa ama pesa ikielekea kuisha, unaona wanaona ni kama wameisha, wamefika mwisho katika maisha yao. Hawa ni watu ambao wamebeba laana, kama tuseme wametoka kwenye ancestral ambayo iko na karma, laana ya kudhulumu, kutatiza watu kupitia masuala ya nini, ya fedha. Yeye aliangalia fedha tu, hakuangalia maisha ya watu. Hawa ni watu wanaangalia mifuko za watu. Bila mifuko. Hawa ni watu ambao utapata kama wametoka kwenye familia ama historia ya familia ambayo iko na mema, unapata ni watu ambao wana inherit nguvu kubwa ya kupata mali. Hawa ndo matajiri. Unasikia ana pesa huyu, hata usimuone hivyo. Ni watu ambao waliachiwa nguvu ama baraka za fedha. Ni watu ambao waliachiwa nguvu ya kuweza kuanzisha misingi. Yaani huyu ni mtu hata ukamvunja ukamwangusha tena kesho utampata ameanza tena ako sawa vizuri sana. Mm. Hawa ni watu ambao wanajua wanafanya vizuri katika masuala ya kutengeneza vitu maybe kama real estate, vitu kama hivyo. Utapata kwa mambo na upishi, hawa ndio wanatoa vitu mbalimbali vya kupika, tutapika hii, tutafanya hivi, miundo, wanatengeneza vitu vizuri vizuri. Hawa ndio watu ambao unawapata kwa architecture, vitu kama hivyo. Mm. Hawa ni watu ambao wanasimamia ualimu. Most of the time utapata hata ni walimu. Utapata ni watu ambao wanafundisha kusomesha wenzao, lakini in the negative utapata wana control wenzao, wana control, wana manipulate wenzao, wanatatiza, wanadhulumu, wanahangaisha kwa sababu ya mali. So hawa ni watu ambao waliachiwa baraka ya kuwa na uvumilivu. Mm. Yaani ni watu ambao wako na uvumilivu wa kupitiliza hawa watu. So nguvu zao zimebebwa ni nguvu ya amani, wana nguvu ya amani hawa watu. Mm. So ni watu ambao wako highly emotional. Ni watu ambao hawavunjiki kwa urahisi. Ni watu ambao wakisimama wamesimama. Mm. Ni watu ambao wana uwezo wa kuleta utulivu ama uvumilivu kwa watu kupitia kutengeneza mazingira, upishi, kutengeneza vitu vyovyote, yani kutengeneza nyumba ikawa inaonekana kitu cha maana. Yani wanaweza kutengeneza mazingira mpaka ukapata utulivu tu kupitia njia yote ile. Mm. Ni watu ambao wana hekima, eh. Ni watu ambao wana stamina. Unasikia wana stamina. Hawa ni watu ambao wakiset malengo yao mahali lazima waifanikishe, kama vile kina Capricorn tu, wako na hiyo perseverance, uvumilivu. Mm. Lakini in the negative utawapata wanatatiza wenzao. In the negative utapata wanahangaisha nafsi za watu kwa sababu ya kupata hela na hawataki mabadiliko. Lakini in the positive utapata ni watu ambao wako tayari kusonga mbele kiurahisi sana. Hawa ni watu ambao wanajua kuanza, hawapendi shortcuts, wanaanzia chini, they start from the ground. Ataanza ajenge, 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 ajenge mpaka afike juu. Most of the time utapata hawa ni watu ambao walitoka nyumbani wakiwa wadogo, so they know how to make money. Mm. So hiyo ndio baraka vipawa vya rohoni vya watu wa Moon in Taurus. So naendelea kwa next episode ya Moon in Gemini. So kama wewe uko unataka kufuatilizia hii episode, unaweza fuatilizia polepole, na kama content yangu ina resonate na wewe, unaweza kuni subscribe on my YouTube channel, unaweza kulike, unaweza kucomment, unaweza kushare mahali ambapo hujaelewa, unaweza kunifuata TikTok, my number iko pale, nitaweka link ya TikTok pale, ili unaweza kunifuata WhatsApp ukanieleza, dada, nimefikia hapa ama nahitaji kuelewa hii, lakini unalipia, sifanye vitu free. I hope umenielewa.